Okay, watu wapo kwenye familia ndani, kila mtu ana chati.
Ndiyo.
Kwa hiyo panakuwa hapana nini?
Mahusiano.
Mahusiano. Amen.
Ndiyo.
Teknolojia imekuwa hiyo, lakini hata wasipochati wanaangalia TV. Kwa hiyo kuna hamna tena mahusiano na kati ya mtu na mtu, wapo kwenye nini? Kwenye TV. Amen. Unakuta kwamba teknolojia inahitaji uongozi ili isituharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haitapata uongozi itafanyaje? Je, unajua kwamba teknolojia inaleta mahusiano magumu hata kati ya mtu na Mungu?
Ndiyo.
Haleluya. Ya Mungu anaweza kaongea hapa ukapokea simu.
Ndiyo.
Si ndio? Kwa teknolojia imefanyaje? Inakuharibia wewe na nani? Na Mungu. Inahitaji nini? Uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini sio tu hivyo, lakini mabadiliko ya tabia ya nchi na hali ya hewa. Amen. Tunasikia. Amen. Tabia ya nchi na hali ya hewa vinabadilika kwa kasi kiasi kwamba vinahitaji nini? Viongozi. Amen. Ili waweze kuyanyoosha. Nilikwambia jana wanasayansi wanaweza wakagundua vitu lakini hawana ushawishi kwa jamii. Wanasayansi wamegundua kwamba kukata miti kunasababisha kuongezeka kwa joto duniani, lakini hawana kauli ya mwisho ya kwamba tuache kukata nini? Miti. Watu wataelewa kwamba hatutaki kukata miti na wataendelea. Amen. Bila kujalisha kwamba ina madhara. Ukipita hapo chini hapo kwenye mto Tegeta, polisi wanashinda pale kwa sababu watu wanazoa mchanga. Sawa? Ukiangalia pale kuna nyumba zimebomolewa kabisa kiasi kwamba ilibidi kila mtu aelewe kwamba tukiendelea kuzoa mchanga hapa mtoni tunaharibu mazingira, lakini watu wanaendelea kuzoa kwa sababu wanahitaji nini? Uongozi. Amen. Kwa kizazi hiki kinahitaji uongozi mkubwa na ambao upo smart zaidi, ukilinganisha na pengine vizazi vilivyopita ambavyo havikuwa na changamoto nyingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini pia tukaangalia kwamba tuna uhitaji uongozi ili tuweze kuleta mabadiliko, tuweze kuleta maboresho, tuweze kukua, tuweze kuimarika. Amen. Tunahitaji nini? Viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana tukamwangalia sasa kiongozi Musa, tukilinganisha na uongozi wa kidunia. Amen. Uongozi wa kidunia na uongozi wa Mungu akiwa mfano ni Musa. Tukaona kwamba uongozi wa kidunia unaangalia jinsi ya kuinuliwa, jinsi ya kupata kitu, kupata umaarufu. Yani kimsingi uongozi wa kidunia umekaa nitapata nini, nitakuwa nani. Umesenta, umejiweka mizizi katika ubinafsi zaidi. Lakini tukaangalia upande wa pili kwamba uongozi wa kimungu hauko hivyo. Wenyewe umeangalia upande wa pili zaidi kwamba hawa watapata nini? Amen. Katika uongozi wangu nitawaboresha nini na nini. John Maxwell, mtaalamu wa mambo ya uongozi, ana kauli yake moja anayependa kuirudia kwenye vitabu vyake, anasema uongozi unawatoa watu katika maisha walionayo kwenda katika maisha wanayoweza kuwa nayo. Umesemaje? Unawatoa katika maisha walionayo kuwapeleka katika maisha ambayo wanaweza kuwa nayo.
Huyu John Maxwell.
John Maxwell huyo ni mtaalamu wa mambo ya uongozi. Kwa sasa hivi kuna kitu unaweza kuwa nacho lakini hauna. Kwa nini? Kwa sababu umekosa kiongozi. Kiongozi akifika ghafla unashangaga umeanza kumiliki gari, umeanza kumiliki kampuni. Sio kwa sababu ulikuwa huna uwezo, ulikuwa nao uwezo, lakini ulikosa nani? Kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tuna uwezo wa kuishi bila dhambi.
Nasemaje?
Lakini hatuishi bila dhambi kwa sababu hatuna kiongozi. Ndio maana Yesu akasema nitawaachia msaidizi. Nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia kuishi, kushinda nini? Dhambi. Amen. Kwa hiyo ametutoa katika maisha ambayo tulikuwa nayo ya dhambi kwenda katika maisha ambayo tunaweza kuwa nayo lakini tulikuwa hatuyaishi. Kwa hiyo uongozi ni jambo muhimu sana. So tukaangalia kwamba uongozi sasa wa kimungu wenyewe unaangalia katika kuboresha watu, haujakaa katika ubinafsi. Tukaangalia mifano ya kibiblia kwamba Musa alikuwa hana cha kwenda kupokea kwa wana wa Israeli, alikuwa hana cha kwenda kuongezeka kwa wana wa Israeli. No, alikuwa anakaa ikulu, lakini aliacha maisha ya ikulu akafuata maisha ya watumwa. Huo ndio nini? Uongozi. Uongozi umelenga katika kuboresha maisha ya watu kuliko kujiboresha mwenyewe. Wakati uongozi wa sasa tulionao kwenye jamii yetu, watu wanalenga juu yao wenyewe na familia yao. Amen. Ya, sasa nataka tuanzie hapa kwenye changamoto ambayo Inaweza ikakukuta, na bila shaka nilizungumza kidogo jana, lakini leo nataka nikae hapo kidogo kwamba kuna mambo ambayo sasa yanaanza kuleta shida kidogo kwa sababu ya vile tulivyozoea. Najua tumezoea kuishi kwenye ubinafsi kwamba mimi nitapata nini. Sababu kwa nini umeomba kazi? Hujaomba kazi kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, umeomba kazi kwa ajili yako na familia yako. Sababu kwa nini unawahi kazini sio kwa sababu ya mtu mwingine yeyote, ni kwa sababu yako na familia yako. Unafika kwenye semina, Yesu anakuambia kwamba sio hivyo, unatakiwa uwaze kwa ajili ya watu wengine na sio kwa ajili yako. Inakuwa changamoto sana. Amen. Kwamba kwa nini nijihangaishe na kushughulika na watu wengine badala ya kujishughulikia mimi mwenyewe? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni changamoto ambayo nilikutana nayo mimi mwenyewe wakati Roho wa Mungu anaanza kuniambia mambo kama haya. Amen. Nikaona ni changamoto kwamba kwa nini nisijiangalie mimi mwenyewe na familia yangu tu. Kwa nini nianze kuwafikiria watu wengine? Haleluya. Haleluya. Ilikuwa changamoto. Yaani jinsi ya kuchange pale, nilihitaji sababu ambazo zitanishawishi. Hivi hivi nilikuwa ni kazi sana. Kwa sababu nyingine ni kwamba hao watu unaoenda kuwasaidia wakati mwingine wanakupinga sasa. Yaani umeacha kazi zako, umeacha muda wako na familia yako, umesema haya basi ngoja niwasaidie nyinyi. Hao unaoenda kuwasaidia wanaanza kufanyaje? Kupinga. Wanakuambia inakuhusu nini? Wewe umemaliza mambo yako? Fuata mambo yako bwana hapa kazini. Wanaanza kuona kama unajidai sana, unajisikia kwanza unadharau. Kwa hiyo umeona sisi hatuwezi kujisaidia wenyewe, hatuwezi umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pamoja na misukumo yote hiyo bado Mungu anakutaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka bado upractice, uishi uongozi wa kimungu. Inawezaje kuwezekana? Inawezekanaje? Nitapata wapi hiyo motisha ya kuendelea kukusaidia wakati unanitukana? Umeelewa? Wakati unanivunja moyo. Nitapata wapi hiyo nguvu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa nini Mungu alimrudisha Musa kwa wana wa Israeli wale wale ambao walikuwa wamefanyaje? Wamemkataa. Tumesoma hapo kwamba Musa alizani kwamba kwa kufanya hivyo watajua kwamba kwa mkono wake atawaokoa, Mungu atawaokoa, lakini no, hawakumtambua Musa na wakamkataa na Musa akakimbia. Amen. Miaka 40 baadaye Mungu anamwambia sasa wale wale waliokukataa nenda tena. Unapata wapi nguvu ya kurudi tena? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nataka leo tuiangalie, kwa sababu kama tutajifunza mambo ya uongozi tukaishia pale, huenda usiwe na courage, usiwe na motisha ya kuwafuata, kwa sababu utajaribu siku moja watakutukana balaa. Haleluya. Yes, kwa hiyo nataka jinsi gani tunaweza tukapata motisha ya kuendelea mbele. Haleluya. Hebu nani amekutana na mambo kama hayo au naongea mambo ambayo yapo tunayasikia? Kuna mtu uliwahi kumtaka kumsaidia alafu akakukataa, akakataa na msaada wako, ulirudi tena? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hey, yes. Sio mchezo. Unapotaka kuleta uhuru kwa watu wale wale unaotaka kuwaletea uhuru wanakupinga. Wanakuambia sisi tumeshazoea kutawaliwa, wewe nini? Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo muhimu ili uweze anyway. Jinsi gani sasa unaweza ukapractice uongozi katika hali kama hiyo? Hali kama hiyo. Namna pekee ambayo inaweza ikakutia moyo au ikakupa motisha ya kuwa kiongozi sahihi wakati kama huo ni jambo moja tunaita kuwa wewe binafsi. Yaani usiwe mtu mwingine, usiige. Na ndio nataka tujifunze hicho leo. Kuwa wewe, kuwa wewe mwenyewe uliyeumbwa na Mungu. Kuwa wewe binafsi uliyeumbwa na Mungu.
Ndio pekee inaweza kuwa suluhisho la kutatua changamoto kama hizi ambazo unaweza ukakutana nazo. Amen. Unataka kumsaidia mtu anakataa. Amen.
Natakiwa
Kuwa wewe. Kwa kichwa cha somo cha leo tuandike jinsi ya kuwa mimi. Tutaelewa tu. Jinsi ya kuwa mimi mwenyewe binafsi. Jinsi ya kutokuwa watu wengine. Jinsi ya kutopelekeshwa na upepo wa watu wengine. Nikabaki na jambo ambalo ni sahihi. Haleluya. Labda nikwambie kwamba zawadi nzuri zaidi unayoweza kujipa, unayoweza kujipatia wewe ni kuwa wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Yaani kutokuwa kopi ya mtu mwingine. Sawa? Zawadi kubwa zaidi na nzuri zaidi unayoweza ukajipatia hapa duniani sio gauni la kutoka India. Amen. Sio viatu vya kutoka wapi? Dubai. Lakini ni kuwa wewe mwenyewe binafsi, kutokuwa kopi ya mtu mwingine, kuto kuishi maisha ya mtu, ni kuishi maisha yako wewe. Hiyo ndio zawadi kubwa zaidi ambayo unaweza ukajipatia. Au adhabu kubwa zaidi ambayo unaweza ukajipatia wewe mwenyewe ni kujaribu kuwa mtu mwingine. Namaanisha ndani yako unasikia kwamba nifanye kitu fulani, lakini kwa sababu 1, 2, 3, 4 una withdraw back, unarudi nyuma. Hiyo ni adhabu kubwa zaidi ambayo unajipatia. Adhabu kubwa zaidi utakayojipa sio hata kujichoma motoni, ni kujaribu kutokuwa wewe. Haleluya. Pengine haya yamekaa kifilosofia zaidi, lakini nitajaribu kuyaelezea. Na watu wengi wanaishi hivyo, wanaishi kopi ya mtu mwingine. Anakuambia kabisa, kwa kweli mimi kazi ninayopenda kuifanya ni kazi fulani. Unafanya nini hapa? Umeona hiyo? Yaani kabisa roho yangu kitu inachopenda kukifanya ni kitu fulani. What are you doing here? Hapa unafanya nini? Unatutinga, ondoka. You see? Huyo anajiadhibu yeye, sio hata shetani. Najua shetani wakati mwingine tunampa muda wa kurelax kwa sababu kabla hajaja kukupiga umeshajipiga mwenyewe. Amen. Watu wengi wanaishi hivyo, wengi sana. Anaishi maisha ambayo sio yake. Yeye mwenyewe hayapendi. Hapendi kwenda kazini. Ikifika Jumanne anatamani iwe Ijumaa. Sawa? Ili aende weekend. Kwa sababu ile kazi hafanyaje? Haipendi. Lakini kesho Jumatatu tena yupo. Mwakani tena unamkuta pale pale. Unafanya nini hapa? Wakati unasema upapendi. You see? Huyo anaishi kwa adhabu kali sana. Anateseka sana huyo.
Ndio.
Haleluya. Na watu wengi wanaishi hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, kwa hiyo kuwa wewe mwenyewe ndio zawadi kubwa unayoweza ukajipa wewe. Ukaachana sasa na maoni ya watu, ukaachana na maoni ya kiwango chako cha elimu, ukaachana na maoni yoyote yale mliowahi kuyapata, ukaamua kuwa wewe binafsi. Haleluya.
Amen.
Kwani mimi ni nani? Yaani wewe ni nani hasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Wakati mwingine tunapata maana mbalimbali kutoka kwenye jamii. Musa kama aliuliza mimi ni nani, aliambiwa wewe ni mwana wa binti Farao. Akasema wapi wapi na wapi? No. Haleluya. Hebu ngoja kwanza. Musa alikataa kuwa kopi, unajua?
Ndio.
Yes. Aliamua awe halisi, kwamba kiuhalisia mimi ni Mwebrania na jamii yangu ni hii hapa. Kama tulala na njaa tulale tu, lakini ieleweke kwamba mimi ni Mwebrania. Alikataa kuwa kopi. Alijipa zawadi kubwa zaidi ambayo unaweza ukajipa hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Ungekuwa wewe usingebakilia kule kule ikulu kwamba he. He.
Maisha ndio haya haya. Kabisa, maisha yenyewe haya mafupi haya. Eh? Haleluya. Alijipa zawadi nzuri zaidi duniani, akawa yeye mwenyewe. Na mimi ni Mwebrania bwana. Kama tunapakua matofali ya moto, basi acha nikafanyaje? Nikapakue, lakini ijulikane kwamba mimi ni nini? Ni Mwebrania. Amen. Wakati kanisa la Pentecost linafunguliwa Tanzania, kule Mbeya kwetu, maeneo ya Igale, historia inavyoonyesha, ilikuwa bado kipindi cha ukoloni. Sawa? Afu walikuja wazungu kuja kufungua nini? Makanisa. Sasa hawa umewahubiria Injili, wameokoka. Na unavofundisha neno la Mungu linaonyesha kabisa ukoloni sio kibiblia. Sasa yule mzungu alipata changamoto, wanahistoria wanavyosimulia kwamba alipata changamoto akae upande wa wazungu wenzie au akae upande wa walokole wenzie. Umenipata hapo? Kwa sababu Waafrika wakapokea nini? Injili. Sawa, wakajazwa roho, wakaanza kunena kwa lugha kama yeye. Ila wazungu wenzie hapana, bado wako upaganini. Sasa akae kulingana na rangi au akae kulingana na imani, ikawa kwake ni nini? Ni changamoto. Na alikataa, akaachana na wazungu wenzie, akaambatana na yes. Huyo tunasema alijikubali yeye mwenyewe. Haleluya. Yes, na aliishi kwa shida sana, wanaosimulia alipata tabu sana. Aliishi maisha magumu kama weusi. Haleluya. Ya, kwa sababu hakuangalia rangi ya nje, aliangalia wapi? Ndani. Akasema ndani nafanana na hawa, nje nafanana na hawa. Sasa nitaacha ya nje, nitaenda wapi? Are you there? Haleluya. Yo, kuelewa wewe ni nani, nataka nieleze kwamba kwanza wewe sio nani. Sawa? Ya, wakati mwingine kuijua rangi ya blue inabidi tukuonyeshe na ya kijani na nyekundu na ya njano, alafu tuseme sasa hizo zote ulizoziona sio blue, blue ni hii hapa. Haleluya. Kwa hiyo jamii imeongea mambo fulani fulani kuhusu wewe. Sawa? Jamii yako ikasema wewe ni fulani, kwenu kuko hivi, mko hivi, hamfanikiwi hili eneo, hamfai kwenye jambo hili hapa. Jamii yani imeongea tangia utoto, na mingine hata hujui kwamba ulishaambiwa, ila ndio unavyoishi. Au kiwango chako cha elimu pia kimefanyaje? Kimeongea kwamba wewe ni darasa la 4, huwezi kuwa na kampuni, huwezi kufanya nini. Hadi katiba yetu ya nchi inakataa baadhi ya watu. Amen. Kuna baadhi ya sekta inakuambia kabisa lazima uwe na kiwango fulani cha nini? Cha elimu. Kwa hiyo ile pale na yenyewe ukaichukua, ukajiwekea wewe. Au mambo ya urithi wa kifamilia, ukoo wetu ni wa hivi au ni wa vile. Ukija kule kwetu naambiwa kabisa ukoo fulani usiende kabisa kuoa kwa sababu ni watu wa hivi. Nao wanajijua, kwa hiyo nao wanaoanaga wao kwa wao. Au historia. Sawa, uliwahi kufanya kitu fulani, ukafanya kingine ukafeli, ukaanza shule darasa la 4 ukafeli mtihani wa darasa la 4, mtihani wa darasa 7 na wenyewe uliungaunga, form 2 umesoma 4. Zile pale zinakuachia kitu moyoni mwako. Au kazi unayofanya. Juzi nilikuwa naongelea mambo ya bosi na mtu wake. Bosi wako kuna namna anaweza akakunyoosha, akakufanya ukawa mtu wa aina fulani, akakuharibu kabisa. Au kiwango cha kiuchumi. Umeishi miaka mingi katika level fulani ya kiuchumi kiasi kwamba hauna jeuri ya kunyosha mkono na kuongea mbele ya watu fulani. Sio kwa sababu watakataa hoja yako, ila unahisi tu kwamba mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeichukua kile kiwango cha kiuchumi ukajipa jina pale, ukajiweka kwamba mimi ni wa hivi. Lakini niseme hivi, jamii yako haitoshi kukuelezea wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamii yako haifanyaje? Haitoshi kwa sababu haikujui. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Walikuwa hawamjui Musa. Walikuwa wafanyaje? Hawamjui Musa, hawamjui. Hata alipoenda kule ukweni wakamwambia hivi, Misri mmoja ametusaidia wanyama wetu wakanywa maji. Misri mmoja. Hivyo ndo alivyokuwa anamuona. Hivyo ndo alivyokuwa anafanana nje. Lakini hakuwa Misri Musa. Haleluya. Na kuchukua ile definition kwamba nimeshaanza kuitwa Misri, ngoja tu niungane na wa Misri. Hamna. Haleluya. Kwa hiyo jamii yetu Haitujui. Hatupasi kuchukua utambulisho wetu kutoka kwenye jamii, kwa sababu haifanyeje? Haikujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti tumekutana mara ya kwanza, mimi naanza kusema ila wewe mpole wewe, unaanza kunishangaa kwamba huyu naye ananifahamu wapi? Wewe mpole unavyoonekana, mpole sana wewe. Hata ile begi lako naweza nikachukua hapa nikaondoka nalo, moyoni mwako utasema thubutu. Utaelewa kwamba mimi mpole. Haleluya. Niliwahi kuishi sehemu fulani, wakaanza ila huyu mpole jamani, huyu kaka wanamuonea. Nikasema hey, mimi huyu huyu. Moyoni mwangu hivi kuna kunionea mimi hapa? Atatokea tu. Nikiangalia hapa hamna anayeweza kunionea mimi kwa kauli wala kwa vitendo. Ila nimetulia pale nasema jamani. Basi yule mama akawa anapenda kunitetea tetea, mwacheni huyo kaka, mwacheni. Sasa wewe mama, moyoni mwangu nasema wewe mama, ulihitaji hata kunitetea mimi? Hamna wa kunisumbua hapa. Kwa sababu hawanijui. Alafu wanaanza kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo ilivyo. Hawakujui ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui umetokea wapi. Waanza kukujaji, huyu huyu huyu. Labda nikuulize, wewe unajua umetokea wapi? Eti umetokea wapi mama? Eti dada Tumaini, umetokea wapi? Tokea kwa Mungu. Umeona hayo mambo? Jamani, hatujatokea Tanzania. Are you there?
Yes.
Hatujatokea wapi?
Tanzania.
Nyinyi Wasukuma nyinyi hamjatokea Mwanza. Tuko pamoja? Sawa? Tumetokea wapi? Mbinguni.
Amina.
Huko ndio wanakotujua. Tumpigie makofi Tumaini amepatia. Haleluya.
Amina.
Huko ndiko wanakotujua. Kama vile nilivyoendaga kuishi pale mjini, nikaa nasema hawa wangeuliza kule wanakonijua mimi. Sio wanaanza kusema kaka huyu anaonea. Wangeuliza nilikotokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii jamii inayojidai kusema huyu sijui yukoje, huyu sijui, waulize ulikotokea. Huko ndiko tunakokujua. Vinginevyo yote ni maoni tu na ushauri. Amen. Ulikotokea ndiko wanakokujua vizuri. Wanakujua vizuri sana. Kwa hiyo huyo mume wako sijui mke wako asijidai anakujua, hakujui. Hata mama yako naye afanyaje? Hakujui.
Amina.
Amen. Hakujui bado, hakujui. Kwa wale jamaa walifikiri wanamfahamu Musa, Musa walikuwa hawamjui. Eti huyu Misri amekutusaidia. Misri Musa. Musa sio Misri. Haleluya. Kazini kwako hawakujui. Bado hawakujui kabisa. Kwa vile wanavyoongelea kuhusu wewe pale kazini sio kweli. Vile wanavyoongelea kuhusu wewe mle ndani mwenu sio kweli. Mpaka kanisani kwenu jinsi wanavyoongea sio kweli, kwa sababu hawakujui.
Amina.
That is. Hawakumjua Musa pia. Je, unajua kwamba hata Yesu hawakumjua? Siku moja Yesu akawaambia, nimetoka kwa Baba nitarudi tena kwa Baba. Ilikuwa tatizo. Sasa wewe baba yako na mama yako na ndugu zako tunawafahamu. Wapi? Mnawafahamia wapi? Haleluya. Oh, wow. Kwa hiyo hawa watu wengine wasiendelee kutoatoa maoni kwa sababu hawakujui.
Amina.
Lakini hatuwezi kuwazuia wasitoe maoni, lakini wewe sasa usiendelee kuyachukulia maoni yao kwamba ndio kauli ya mwisho, kwa sababu hawakujua.
Amina.
Akisema huyu wewe ni mdhaifu, mwambie ni kwa sababu haunijui. Ndio wanaongea hivyo, ni kwa sababu haunijui.
Amina.
Ungenijua usingeongea hivyo, simple.
Amina. Amina.
Unajua inakuwa rahisi hata kusamehe eti.
Amina.
Yes. Unasamehe sasa. Sasa aongee nini sasa jamani?
Anijui.
Hicho ndio anachokijua yeye.
Amina.
Hayo ni maoni yake.
Amina.
Amen. Yeah, watu wengine wanashangaa ametukanwa kidogo analia. Unalia nini sasa? Hayo maoni yake. Na hakujui, hivyo ndo amejitahidi hapo. Haleluya.
Amina.
Oh. Wow. So nataka sasa tuangalie vizuri kwa ukaribu zaidi. Kama umetokea mbinguni wewe ni nani? Sawa? Yaani maana ambayo itakufanya uendelee kuwa kiongozi wakati wa misukosuko kama iliyomkuta Musa. Unaotaka kuwasaidia wanakupinga, wanakufukuza, wanakutukana. Unaendeleaje kusimama kuwa kiongozi? Unaendeleaje kuwasaidia watu kama hao? Unapata wapi nguvu? Kwa sababu ghafla utakumbuka kwamba tumeacha vitu vyote ili tuwasaidie hawa. Lakini hawa wenyewe tunataka kuwasaidia na wenyewe tena wanatupinga. Haleluya. Nikurudishe tena kwenye maana ya uongozi. Uongozi ni ushawishi. Uongozi ni nini?
Ushawishi.
Ushawishi ambao ni matokeo ya mtu mmoja kulifuata kusudi la Mungu kwa kutumia vipawa alivyopewa na Mungu kwa manufaa ya watu. Uongozi ni nini? Ushawishi. Unakuwa unawashawishi watu wengine, lakini sio kwa sababu unataka kuwashawishi. Ni kwa sababu unataka kulitimiza kusudi la Mungu kwa kutumia vipawa ulivyopewa na nani? Na Mungu. Tumesoma hapo kwa habari ya Musa kwamba alikuwa na uwezo katika maneno na matendo. Nini? Maneno na nini? Na matendo. Maana jamaa alikuwa na uwezo wa kuongea. Lakini sio hivyo, alikuwa pia ana nguvu ya kutekeleza anachofanyaje? Anachokiongea. Hivyo ndio vipawa alivyokuwa amepewa na Mungu. Na akaanza kutumia vile vipawa kwa ajili ya kusudi la Mungu kwa maisha yake. Kusudi la Mungu kwa maisha yake Musa ilikuwa ni kuwaokoa wana wa nani? Wa Israeli kutoka utumwani. Sawa, hilo ndo kusudi. Akaanza kutumia vipawa vyake ambavyo ni uwezo wa kuongea na uwezo wa kutenda. Sawa, akamwambia wewe kwa nini unamtesa mwenzio? Ashaongea, ashamaliza, akamkamata yule jamaa akamnyonga, akafukia chini. Sawa? Ametumia kipawa chake na manguvu yake aliyopewa na Mungu kutekeleza kusudi, japokuwa ile njia ilikuwa sio sawa sana, lakini ninachozungumza ni kwamba ametumia kipawa kutekeleza nini? Kusudi. Huo ndio nini? Uongozi. Hapo ndio umeanza uongozi hapo. Umenipata? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Musa hakwenda kumwangalia baba yake na mama yake tu. Sawa?
Amina.
Yes, alienda kuokoa taifa kwa kutumia vipawa alivyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Katika maana hiyo kuna maneno mawili ambayo ni muhimu. Sawa? Kuna maneno mawili muhimu. Neno la kwanza ni kusudi na neno la pili ni vipawa. Sawa? Na maneno mawili muhimu sana hapo ya kuyajua: kusudi alafu vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna kusudi la hii simu ni kufanya mawasiliano. Vipawa ilivyo navyo ili iweze kutekeleza mawasiliano, imepewa mic, imepewa receiver, sawa? Imepewa button. Hivyo ni vipawa vya kutekeleza nini?
Kusudi.
Kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tutakapounganisha vipawa na kusudi ndio tunaipata simu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiviacha vipawa peke yake ikawa ina uwezo wa kufanya kila kitu, ina uwezo wa kupiga, ina uwezo wa kupokea, ina uwezo wa kuongea, alafu tukawa hatufanyii kusudi, bado hii tena sio simu tena, limekuwa kopo. Umenipata? Lakini pia tukaondoa vipawa vyake, tukaondoa mic, tukaondoa receiver, tukaondoa kila kitu. Sawa? Alafu tukataka tuendelee kupiga, limekuwa kopo tena.
Ndiyo.
Haina maana. Umenipata? Kwa kuna mambo mawili ili hii simu iwe simu kama ilivyokusudiwa.
Ili hii iwe simu kama ilivyokusudiwa, sio swala la nyie mnaisemaje. Umenipata?
Amina.
Sio swala la nyie jamii mna maoni gani juu ya Samsung. No, ni mambo mawili yatimie. Nini?
Kusudi, kipawa.
Na unapoipeleka simu kwa fundi, kuna kimoja hapo hakifanyi kazi au vyote viwili, si ndio? Either vipawa vyake, unaambia hii simu betri bovu bovu bovu. Umenipata? Au kila kitu kizima, lakini hatusikilizani. Maana kusudi halitekelezeki.
Amina.
Simu anaangalia anasema mashine imekufa. Anakuta spika ipo, ni kila kitu kipo. Nakwambia basi itakuwa mashine imefanyaje? Imekufa. Umenipata? Kwa hiyo hili hii iendelee kuwa simu vile ilivyokusudiwa, sio swala la nyinyi mna maoni gani. Understand?
Amina.
Ili wewe uwe wewe, sio swala la jamii na maoni.
Yao.
No. Sio swala la hao unaoenda kuwasaidia wana maoni gani. Hapana. Ni swala la vitu hivi viwili.
Viwili, kusudi na
Nini? Kusudi alafu na vipawa.
kipawa.
Vipo. Vikisha kuwepo hivyo basi wewe endelea tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi kwa Musa sasa, mambo mawili yalikuwa yanatakiwa kwa Musa. Sawa? Kusudi la Mungu alilijua kwamba ameitwa ili awaokoe wana wa nini? Vipawa pia alikuwa navyo. Lakini alipotishiwa alikimbia. Akaacha kusudi, akaenda na vipawa. Unajua Biblia inasema hivi, Musa alipofika kule, wakati Mungu anamtokea, akawa tayari hawezi kuongea. Akasema mimi siwezi kufanyaje?
Kuongea.
Wakati huku kabla alikuwa, Biblia inasema alikuwa na uwezo katika maneno na matendo. Baadaye hawezi tena kufanyaje?
Kuongea.
Kwa sababu ameenda nje ya nini?
Ya kusudi.
Kusudi. Umeona hatari hiyo? Hatuelewi, Biblia haijatuambia nini kilimpata Musa kati ya uwezo wa kuongea na kuwa bubu tena. Sijui kuwa bubu, sijui kuwa na kigugumizi. What happened? Lakini tunachokijua ni kwamba alitoka nje ya nini?
Ya kusudi.
Kwa sababu ya nini?
Ya kukimbia.
Watu ninaotaka kuwasaidia hawanitaki. Umeelewa? Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukireact kama Musa tunaweza tukapata matatizo. Tukiitikia mwitikio wa Musa. Anyway, hilo sio somo la leo, lakini leo nataka nikurudisha hapa. Jinsi ya kuwa wewe mwenyewe bila kujalisha watu wana maoni gani. Amen. Unajua kwenye maisha ya kawaida tunafanya hivyo, lakini ikifika kwenye mambo makubwa tunakimbia.
Ndiyo.
Eti mtoto wako akisema sitaki uji mimi, sitaki wali, sitaki nini, ndio unasema haya mwanangu lala tu. Inategemea umri. Amen. Kuna vile vitoto vya miaka 2 kaba pua, sukumiza uji. Si ndio? Wewe miaka 2 unajua uji ni nini wewe, kunywa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Atalia, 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 lakini sikasha kunywa uji. Basi. Amen. Yeah, unatumia kipawa chako wewe kama mama, unatumia manguvu kaba. Si ndio? Nywesha uji. Ndio uongozi huo sasa. Usianze kusema huyu mwanangu anakataa kula, anakataa kula, mtoto analia njaa. Sasa analia njaa sawa, lakini hataki uji, hataki ugali, ndio cha kuongea hicho. Unakuwa hufai kuwa nani? Kiongozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala hapa sio watu wanasemaje. Swala ni nini? Kusudi la Mungu juu yako ni lipi? Amen. Yeah. Kusudi la Mungu juu yako ni lipi? Kuna namna mbalimbali watu wanaweza wakareact na wewe. Wengine wakakutukana ili uache, lakini wengine wakaja kukulipa hela ili ufanyaje?
Amina.
Uache. Kuna namna mbili. Sawa?
Amina.
Wanaweza kupiga vitisho, piga vitisho, piga vitisho, hautishiki. Basi wakaja kukupa rushwa. Lakini kama upo kwenye kusudi kweli na vipawa, hiyo rushwa itakutesa. Yaani nimekwambia zawadi kubwa zaidi unayoweza kujipa ni kuwa wewe mwenyewe.
Amina.
Hicho ndicho alichokifanya Nehemia.
Amina.
Nehemia aliitwa, wito wake ilikuwa ni kujenga nini? Yerusalemu. Lakini mara hii akaja kutishiwa. Piga vitisho, piga vitisho. Kwanza walianza kumuita kwa amani, uje tupige story, akakataa. Wakaanza vitisho, akakataa navyo. Baadaye akasema sasa wafanyakazi wangu huku mkono mmoja panga, mwingine ujenzi unaendelea.
Amina.
Haleluya. Lakini hatutaliacha nini?
Kusudi.
Kusudi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anyway, swala la muhimu ni kuwa wewe bila kujalisha maoni ya watu, bila kujalisha maoni ya kiwango chako cha elimu.
Kinasema. Jana nilikuwa namuongelea mtu mmoja anaitwa Abraham Lincoln. Utapenda kujua kwamba Abraham Lincoln hakuwa na hii elimu ya tunasema formal education ambayo ni kubwa, yani elimu ya formal education hii hapa darasa la kwanza, la nne, la saba, yani iliyonyoka. Sawa, alikuwa anasoma soma humo mtaani, aokote hapa kitabu, aokote pale. Hivyo ndio alivyosoma nani? Lincoln. Lakini ni rais mkuu zaidi Marekani. Hakutumia elimu yake kuwa kikwazo cha yeye kuwa yeye. No, no, no.
Amina.
No, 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 no. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali vikwazo vikuzuie kuwa wewe ambaye Mungu amekukusudia. Wow. Kwa hiyo ili tuweze kumpata wewe nani? Vivian. Tutachukua kusudi la Mungu kwako, tutajumlisha na vipawa vya Mungu kwako sawa sawa na yule Vivian ambaye Mungu amemleta duniani.
Amina. Amina.
Sawa? Tukiondoa kimoja kati ya hivyo, wewe ni kopi ya mtu mwingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiseme mambo ya unabii siku hizi yanapingwa. Kama Mungu akuita, kaa hapo hapo, kwa sababu ili uwe wewe ni mambo mawili: kusudi la Mungu na vipawa alivyokupa Mungu.
Mhm.
Amen. Kwa hiyo usiseme kwamba hivi havikubaliki. Havikubaliki na nani? Hawa ni watoto, hawajui kwamba wanahitaji uji. Kaba pua, nywesha.
Amina.
Yes.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amina.
Kuwa wewe, jipe zawadi kubwa zaidi duniani. Oh my God.
Amen. Amina.
Kuwa wewe, sio kopi ya mtu mwingine. No, no, no. Sio kopi ya mtu mwingine. Wewe mwenyewe binafsi, ndani yako unasikia nini? Amen. Achana na ujinga ambao wamekuambia kwenu. Achana na kwenu walivyosema. Ndani yako Mungu anasema nini? Je, anasema ufanye kazi kama hizi au unafanya kwa sababu ndizo zilizopo? Nilipo apply kote huku ndiko nilikopata kazi. Je, unaipenda? Kama haipo ndani yako, acha, kwa sababu unajitesa. Nenda kule kule. Haleluya.
Amen.
Mambo ya uongozi hayo, umeona? Uongozi sio swala la kupiga kelele mbele za watu. Ni swala la kuwa wewe binafsi. Kuwa wewe, kuwa wewe. Mimi hapa kuna maoni mbalimbali ya kutoka nyumbani kwetu kijijini, ni mengine ya rafiki zangu hapa Dar es Salaam. Mengi yako, mengi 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 yananizunguka kona zote. Amen. Lakini nimeamua kuwa mimi.
Amina.
Amen.
Amina.
Nimeamua kuwa mimi. Piga chini maoni yote. Amen. Watakwambia kwani huku Mbeya hakuna watu wenyewe hawajaokoka? Uje wahubirie. Hubirini nyie na nyie si mpo huko huko. Mimi nakaa huku. Ndiko nilikoitiwa na Mungu. Sasa mpaka leo umehubiria wangapi wameokoka? Washirika wako wangapi sasa tangia umekaa da? Hiyo haijalishi ndugu yangu. Mimi nachotaka ni kuwa mimi.
Amina.
Umenielewa? Yaani hivi kuwa wewe basi ndio zawadi kubwa zaidi unayoweza ukajipatia wewe hapa duniani. Zinginezo zitakutesa tu bure.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa fanya. Punga mkono namna hii.
Amen.
Kuwa wewe bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawashangaa watu anaolewa na mtu hampendi, kisa ndio aliyepo. Acha ujinga. Piga chini.
Amina.
Kuwa wewe bwana. Hey, si wewe sasa. Yaani hufai kuwa kiongozi hata kwenye mambo madogo tu ya kwako binafsi. Sasa tukituambia uongoze jamii, si utakuwa fake person pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Kwa hiyo uongozi sio maigizo fulani hivi unayojionyesha kwa watu kwamba unawapenda. Sio hivyo. Uongozi hauko hivyo. Uongozi ni swala la kuwa wewe binafsi. Wewe unapenda nini? Unapenda kuokoa wana wa Israeli, nenda. Achana na vitisho vya Farao, we nenda. Amen. Na kwa taarifa yako, usipoenda Mungu atakurudisha tena. Alafu anaweza kurudisha wakati kumechelewa. Zamani ulikuwa unaweza kupiga ngumi wakati wa miaka 40, Mungu anakurudisha na miaka 80. Hapo inahitaji kwenda kwa imani tu, maana ngumi tena uwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Musa alipata shida miaka 40 kwa sababu alikuwa anaishi maisha ambayo sio yeye. Sio yeye. Miaka mingapi?
40.
40. Anaishi sio yeye. Aliishi 40 ya kwanza akiwa kwa Farao, akasema no, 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 mimi sio huyu. Akatoka nje aseme sasa nataka niwe mimi. Mimi ni mkombozi wa taifa la Israeli. Akaenda akaanza harakati. Wakamtishia, akakimbia tena, akaishi tena maisha fake miaka 40 mingine, miaka 80 fake life. Haleluya. Mungu akamwambia, ndugu yangu, hata kama una 220 na kurudisha kule kule. Lazima uwe wewe mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamrudisha tena kwenye harakati zile zile alizozianza akiwa kijana wa miaka 40. Haleluya. Labda kwa nyewe watu wazima, wakati una miaka ile 28 hivi, 25, ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa na ndoto gani wakati una miaka 16? Je, unajua ukichelewa Mungu anaweza akazirudisha wakati una miaka 80? Akasema, Vivian, unakumbuka nilikwambia nini wakati una miaka 16? Akasema, nini bwana? Akamwambia, sasa naona wakati unaenda tu, hebu tuanze leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi sio maisha ya kuigiza. Ndio ninachotaka ujue. Amen. Kwa sababu ukichukua ile somo la jana peke yake bila kuelewa, utaanza kuhisi kwamba ni maisha ya nini?
Amina.
Ya kuigiza, kwa hiyo ukahisi ni maisha magumu sana. Uongozi sio maisha ya kuigiza. Uongozi ni kuwa wewe halisi Mungu alivyokuumba ulipokuwa ukitokea mbinguni. Mungu alikuleta hapa kufanya nini? Huo ndio uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na labda nikwambie kwamba kwa nini sasa uwe wewe? Kwa nini usiishi maisha fake? Kwa nikuonyesha dalili mojawapo ya maisha fake. Kama mtu anapenda kuvuta sigara, ni ishara kwamba anataka kuishi maisha nini?
Kweli.
You know? Kunywa pombe ni ishara ya maisha nini? Ngoja nikwambie kwa nini mtu anakunywa pombe. Haleluya. Ukimuuliza yote anayekunywa pombe, haleluya. Lakini atakwambia hivi, nina mawazo. Cha kwanza hicho. Ninaondoa stress. Umeelewa? Ngoja nikwambie, unajua stress zinatoka wapi na mawazo yanatoka wapi? Yanatoka na kwamba sio wewe unaishi maisha fake. Haleluya. Ukiishi maisha ya kwako original, stress zinakimbia zenyewe. Naamini kwamba kule Musa alikokuwa anaishi kule fake kule, alikuwa na stress kama zote. Kama alikuwa anakunywa pombe kule, basi Mungu alimsaidia. Muulize yeyote anayekunywa pombe, kwa nini unakunywa? Atakwambia nina mawazo. Manake najaribu kufake maisha. Umeelewa? Najaribu kujidai sina mawazo. Sasa cha muhimu, kama una mawazo, kaa chini yajue hayo mawazo ni yapi. Ukikaa chini kwa makini ukatafakari, utagundua kwamba hayo mawazo ni kwa sababu umeacha kitu kinaitwa kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Nisome kitabu cha Mithali 19 mstari wa 21 kwa haraka, nataka msome nyewe sasa.
Mstari
Mithali 19 mstari wa
wangapi?
Mithali 19 mstari wa 21.
Mstari 19 21. Nasoma kama ilivyoandikwa: mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Yes. Yes, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalofanyaje?
Litakalosimama.
Manake hivi mtu ana mawazo yake yeye pia mengi mengi, sijui nifanye hivi, sijui nipike chakula, sijui niwe msusi, sijui niwe ni, ana mawazo mengi, lakini shauri la Bwana ndilo litakalofanyaje?
Litakalosimama.
Litakalosimama. Sasa kule kusimama, Biblia nyingine inasema frustrate, litakupa stress. Umenipata?
Amina.
Litakutesa kwa sababu unajaribu hiki, unakuta Shida ya pombe ni kwamba ukishamaliza kuinywa, ikiisha stress ziko pale.
Bye.
Umeelewa? Bora ingekuwa ukilewa ndio jumla hiyo, ningesema watu wote nendeni mkanywe nini, lakini zikiisha stress sometimes nakuta zimeongezeka, maana wakati umelewa pale kuna mtu ulimpiga, unazikutana na zingine mpya, wakati zile zenyewe original za ndani bado hujazifanyaje, hujazimaliza. Umeona tabu yake hiyo? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mna hila nyingi, mna maoni mbalimbali, lakini shauri la Bwana ndilo litakalofanyaje? Litakalosimama. Shauri la Bwana liko kama hii nguzo hapa, sawa? Ukimfunga mbuzi hapa, atajaribu kwenda huku, kamba inafanyaje? Inamsugua. Anasema basi niende upande huu. Inafanyaje? Inamsugua kamba shingo, anasema niende upande huu, mpaka atakaporudi pale pale. Akirudi pale anashangaa, kumetulia tu, hamna shida yoyote.
Sasa shida ya huyu mbuzi akiwa kule kamba inavyomsugua anataka anywe pombe ili asisikie kamba inafanyaje? Inavyosugua. Ni kweli ukishakunywa pombe hautasikia kamba inavyofanyaje? Ila pombe ikiisha utagundua kwamba kumbe kamba ilikuwa inaendelea kufanyaje? Kusugua. Kwa sababu ni shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ni chanzo cha baadhi ya magonjwa ya msukumo wa damu, sijui pressure, sijui nini. Ni kwa sababu watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Amen. Kuna kusudi la Mungu ndani, lingine kinachoendelea nje chingine. Ngoja nikupe mfano huu hapa, pengine ndio utaelewa. Kuna chuo kikuu kimoja Uingereza kinaitwa Cambridge. Cambridge ni tajiri mmoja aliyewahi kuishi Uingereza. Cambridge ni tajiri mmoja alikuwa mkubwa sana tajiri. Yule tajiri siku moja alikutwa na kijana mmoja yupo amejitumbukiza baharini anajaribu kujiua. Tajiri mkubwa sana wa jiji anajaribu kufanyaje? Kama hivi leo mkute Mo yuko pale baharini anajitupia, yani anajilazimisha ili afe. Basi yule kijana akajitahidi kutumia juhudi zake zote na uzoefu wake kumuokoa nani? Cambridge. Alipomuokoa yule Cambridge akaanza kukataa, niache nife, niache nife, niache. Akasema huyu atakuwa kalewa. Akamkokota hivyo hivyo kwamba huwezi kumsikiliza mtu ambaye anasema niache nife. Basi alipomkokota akajaribu kumtoa, akafanikiwa kumtoa, akakalisha sehemu, akawa ametulia. Akasema sasa mzee, ni nini hichi unachokifanya? Mbona unataka kujiua? Na wewe ndio tajiri hapa mjini, sisi tunakutegemea, watu wote tuna ndoto za kuwa kama wewe. Nataka tufanikiwe tu kama wewe. Cambridge akasema, sasa mimi nataka kujiua kwa sababu mahela yote haya nilionao ya nini sasa? Ya kazi gani? Ya kazi gani sasa? Nina mahela, benki imejaa mahela yangu, sasa ya nini? Ya nini sasa? Nimemfanya kila mtu anafurahia maisha hapa duniani, ila mimi sifurahii. Mke wangu anafurahia, watoto wangu wanafurahia, kila mtu ananifurahia, lakini mimi mwenyewe sijifurahii. Ya nini sasa hivi vyote? Cambridge alikuwa anatafuta kusudi la Mungu ndani yake. Ni kumaanisha kwamba kusudi la Mungu haliwezi kuzibwa na hela, haliwezi kuzibwa na watu wakakupenda, ukawa na mke mzuri, si ukawa na nini chochote kile unachokitaka wewe. Kama kusudi la Mungu utaenda nje, yatakukuta haya ya Suleimani kwamba ni shauri la Bwana ndilo litakalofanyaje? Wewe elewa tu, ukimaliza utalikuta shauri la Bwana liko pale pale. Inakwambia rudi, rudi, rudi. Ukilewa ya pili sasa fresh. Ukimaliza nalikuta liko pale limesimama. Rudi, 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 rudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitakaa mbadala wa shauri la Bwana kwenye maisha yako. Hakipo. Kwa sababu uongozi ni pale utakapoamua uliishi shauri la Bwana bila kujalisha maoni ya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unajua kwamba hata mkinilipa hela shilingi ngapi siachi kufundisha mambo ya uongozi? Je, unajua hata mkinitukana siachi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mazingira yakitia moyo naendelea, yasipotia moyo naendelea. Yaani umenielewa? Huo sasa ndio uongozi. Amen. Ninaliishi shauri la Bwana. Kusudi, natumia vipawa vyangu kutekeleza kusudi. Ambalo hilo kusudi lina manufaa kwa watu. Lakini wakati mwingine watu wenyewe nao hawaelewi kwamba lina nini? Lina manufaa. Mchungaji, watu tunaumwa humu kanisani, yeye uongozi, uongozi, uongozi. Na tutaendelea na uongozi. Kama naumwa uje Alhamisi pale naona wagonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni shauri la Bwana ndilo litakalo simama.
Amen.
Amen. Siwezi kurudia, lakini kitabu cha Mhubiri, jamaa yule nampenda sana, Suleiman, I love Suleiman. Aliamua kuyachambua maisha. Akasema ni kitu gani ni muhimu zaidi kwenye maisha? Je, ni hekima? Je, ni upumbavu? Anasema kabisa niliamua kuchunguza ili niwape watu ushauri waishi hivyo. Kwa Suleiman alianza kuwatafiti wenye hekima wanavyoishi. Akawachunguza, akawachunguza, akawachunguza. Akawaacha. Akaja kuwatafiti wapumbavu wanavyoishi. Akawachunguza, akawachunguza, ila hawa ndio wanatabu zaidi hawa. Hey, bora hata wale wenye hekima. Akaja akawachunguza maskini. Akawachunguza mwenendo wao wanavyoishi. Kweli kuna shida. Akawachunguza matajiri.
Akaangalia shida zao, changamoto zao. Akaja akatoa conclusion. Akasema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo na kujitesa. Akasema ni tabu kubwa mno ambayo Mungu amewapa wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kwenda nje nini? Alafu akaongea sentensi moja ambayo nadhani iko pale sura ya pili, lakini hatutasoma. Akasema hivi, nimeona jambo jema kwa mwanadamu ni kula na kunywa na kuzifurahia kazi zake. What? Kuzifurahia nini? Kazi zake. Yaani hivi afanye kazi ambayo inamfurahisha, iko ndani ya moyo wake. Hayo ndio maisha. Vinginevyo ni fake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo anavyotuambia mhubiri kwamba jambo la maana wewe ule, unywe na ufanye kazi unayoifurahia. Sawa? Kama wewe unafurahia kuokoa wana wa Israeli, nenda. Usiseme walinitukana, we nenda tu. Amen. Hayo ndio maisha bora unayoweza ukajipatia. We fundisha tu. Haleluya. Hilo ndio jambo, hayo ndio maisha mazuri hapa duniani. Hamna maisha zaidi ya hayo. Amen. Ngoja kwanza nicheke hapa. Mhubiri 2 mstari wa 24. Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Katika nini? Kazi yake. Maana yake hivi, mwanadamu wewe hautapata furaha, yani hakuna chema chochote utakachojifanyia wewe mwenyewe kuliko kula na kunywa na kuiburudisha roho yako kwa mema katika kazi yako. Yani hivi, ule kupitia kazi yako, unywe kupitia kazi yako ambayo unaifurahia. Sawa? Sio ambayo ina mshahara mkubwa. No, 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 no. Ambayo unaifurahia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio uongozi, na hapo ndio maisha yenye raha na starehe. Vinginevyo unaishi maisha fake, na sio muda mrefu utapata pressure na shinikizo la damu. Haleluya. Lakini kama wewe umeitwa kuokoa wana, we nenda tu. Wakikusema we nenda tu, kwa sababu hicho ndio kitu pekee kitakachokufurahisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio uongozi sasa. Kwa uongozi sio kuigiza, sio kuja mbele hapa na kujifanya wewe. Ni kufanya yale ambayo umeitiwa kufanya. Simple like that. Haleluya. Kwa hiyo uongozi ni kuwa wewe, sio kujaribu kufit kwenye maoni ya watu, ni kujaribu kufit kwenye kusudi la Mungu. Amen. Sio kuwajaribu kuwapa watu wanachokitaka, no. Ni kujaribu kuwapa watu ulichopewa na Mungu. Unanipata? Sio kujaribu kuwapa watu wanachofanyaje? Wanachotaka. Ni kujaribu kuwapa watu ulichopewa na nani? Na Mungu. Kama umepewa na Mungu ukombozi, wakomboe. That is. Amen. Huo ndio uongozi. Na maisha yanakuwa mazuri zaidi. Amen. Kwa mujibu wa maneno haya sasa, chanzo cha utoshelevu ni maisha ya uongozi, ambayo ni mambo haya: kusudi na vipawa. Amen. Ukiishi maisha hayo utakuwa umejitosheleza. Cambridge alitaka kujiua kwa sababu alimiss kusudi. Haleluya. Sulemani anatuambia pia chanzo cha furaha. Ngoja nikutofautishie, kuna furaha kwenye Kiswahili tuna neno moja, lakini kwenye Kiingereza kuna maneno mawili, joy and happiness. Haleluya. Joy ni ile ya kutoka ndani. Happiness ni ile ya nje. Kwa mfano, wewe unashabikia Simba, Simba kafunga, ile ni happiness. Ile sio joy. Amen. Ile ni happy. Sawa? Lakini unapokuwa unafurahi kwa sababu umeokoka, hiyo is not happiness. That is joy, kwa sababu kwanza hata sababu tukisema tutajie hauna.
Amina.
Amen. Hauna sababu ambazo ni logic za kuwashawishi watu, hazipo. Hiyo ni kufuraha kutoka ndani. Sulemani anasema hivi, ili uweze kupata ile furaha kutoka ndani ile. Sawa? Kuna siku nilikuwa nimefiwa, ngoja nitofautishie hapo. Nilikuwa nimefiwa, alafu tukawa tumeshinda kwenye mpira huko. Unajua nikawa na vitu viwili vinafanyaje? Vinagongana. Natakiwa nifurahie tumeshinda mpira, lakini pia sasa kilichotokea ni kwamba yale masikitiko yakawa yana nguvu kuliko, umenipata? Hiyo ndio tofauti ya joy and happiness. Sawa?
Joy inatoka ndani kabisa kule kwamba hapana, lakini nimefiwa. Happiness ni huku nje tunashabikia shabikia tu, baada ya hapo unalala ushasahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kuishi maisha yale ya joy, ya furaha ya kutoka ndani, sawa, lazima uzingatie kusudi la Mungu kwako ni lipi na vipawa gani Mungu alikupa ulitekeleze hilo kusudi, bila kujalisha kiwango chako cha elimu.
Amina.
Usikubali kikawa kikwazo. Bila kujalisha maoni ya jamii yako, usikubali kikawa kikwazo, au bila kujalisha familia yenu na urithi, kwamba sisi ni watu wa aina gani. No, usiseme sisi ni watumwa kama Musa. No, Mungu amekutuma ukomboe utumwa. Wala bila kujalisha historia yako. Unajua Paulo nampenda. Ya, waga nasema kwamba kiongozi mkuu zaidi katika kanisa aliyewahi kutokea ni nani? Ni Paulo. Historia yake ni mbaya nakwambia. Wewe umeua wangapi mpaka leo? Wenzao walishaua wa kutosha. Haleluya. Lakini hakukubali historia yake imzuie kutekeleza nini? Kusudi la Mungu. Of course niliua, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya, mnapaswa muamini Bwana Yesu. Sasa, yule muuaji naye anahubiri. Walimkashifu Paulo. Yeah. Kwanza hapa penye kaja ana barua mkononi mwake ya kuwatesa kanisa, akasema na kweli ninayo lakini nisha change.
Amina.
Bila kujalisha watu wana maoni gani. Haleluya.
Amen.
Yes, kwa hiyo bila kujalisha kazi, ajira gani inapatikana. No, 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 no. Hayo ni maisha ya kimaskini sana. Na umaskini wake sio hela. Umaskini wake ni kwamba utakosa furaha.
Amina.
Amen. Kwa hiyo Mungu ameweka mtindo wa uongozi ambao ni mwepesi sana kuufuata.
Amen. Amina.
Mwepesi sana. Yaani wewe kuwa wewe tu basi tayari ushakuwa kiongozi. Sawa? Sio mambo ya kujaribu kudanganya danganya watu kama wanasiasa. Unapoteza nguvu zako, unapoteza. Wewe kuwa wewe tu. Hivyo hivyo ukishakuwa wewe tayari watu wanaanza kufuata.
Amina.
Unaona? Watu wanaanza, basi huo ndio uongozi, simple like that. Ya, lakini pia kwa mujibu wa hiyo Mhubiri 2:24, kuwa wewe halisi ni kuishi, vinginevyo unadumu. Yaani nirudie tena. Kuwa wewe halisi ndio kuishi, vinginevyo unafanyaje? Unadumu. Unajua kuna tofauti ya kudumu na kuishi. Ya. Ukiwa wewe halisi, hapo ndio unaishi. Vinginevyo unafanyaje? Unadumu tu kwamba unasubiri kufa, lakini maisha haya hauenjoy. Haleluya. Sijui kama mnajua kama napata raha sana hapa kuliko sehemu yoyote ile. Yaani ninapoongelea mambo kama haya nini, yaani safi kabisa.
Amina.
Yaani nasikia raha kama vile baridi inapita kwenye moyo hivi na ili joto la daa, basi safi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo sura ya kwanza nisome mstari wa 24 na 25 nimalize hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 na wa 25. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Sema kwa jinsi zake.
Kwa jinsi zake.
Sema tena kwa jinsi zake.
Kwa jinsi zake.
Umenielewa? Akasema tena, mnyama wa kufugwa na nacho kitambaacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Sema tena kwa jinsi zake.
Kwa jinsi zake.
Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake. Sema tena kwa jinsi zake.
Kwa jinsi zake.
Na mnyama wa kufungwa kwa jinsi zake. Sema tena kwa jinsi zake. Na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Sema.
Jinsi yake.
Mungu akaona kuwa ni vema. Haleluya. Mungu aliumba kila kitu kwa jinsi yake. Kwani nikwambie, ni mwanadamu tu katika viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu ambaye huwa anajaribu kwenda nje ya nini?
Jinsi yake.
Ni mwanadamu tu. Mtu ni mwanaume anajaribu kuwa mwanamke. Acha upumbavu. Haleluya. Yaani mwanadamu tu, lakini umsikii kunguru akijaribu kuwa mwewe au akijaribu kuwa sungura hata siku moja, hata siku moja. Anakaa kwa jinsi yake vile vile. Ndio maana kunguru hawana mgogoro wa kiuchumi. Sawa? Hawana mgogoro, wanaishi maisha safi kabisa. Yesu siku moja akasema, waangalieni basi hata ndege wa nini? Wa angani, basi mjifunze huko basi. Haleluya. Hawajaribu kukopi maisha hata siku moja. Wanaishi vile vile walivyoumbwa na Mungu. Wewe unajaribu kumkopi bosi wako. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na shida hapo. Sawa? Unajaribu kumkopi fulani, lazima kuwe tatizo. Ishi kwa jinsi yako wewe Mungu alivyokuumba.
Na kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni lipi? Hivyo hivyo nenda nalo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema tena, kwa jinsi yake. Kwa hiyo Mungu amekuumba uishi kwa jinsi yako wewe. Sawa? Lipo kusudi maalum la wewe ambalo ni kwa ajili ya watu. Nataka nikutie moyo kwamba litekeleze bila kujalisha hao watu wana maoni gani, bila kujalisha wewe binafsi una elimu gani, bila kujalisha historia ya familia yenu. Haleluya. Hata kama ulikuwa muuaji kama Musa, Mungu hiyo hajali.
Amina.
Amen. Anakurudisha ufanye kwa jinsi yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anyway, nimalize tu kwa kusema kwamba Mungu amerahisisha uongozi zaidi.
Amina.
Amen. Yes. Kwa hiyo uongozi sio swala la watu wangapi wanakupenda, watu wangapi wanakuja kwako. Sio. Uongozi ni wewe unakuwa wewe yule aliyetakiwa kuwa. Basi. Amen. Katika mchakato huo ndio utajikuta unasaidia watu.
Amina.
Haleluya. Usiogope, ishi kwa jinsi yako. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nitaishi kwa jinsi yangu alivyoniumba Mungu, alivyonipa kazi, alivyonipa huduma, ndivyo nitakavyoishi katika jina la Yesu.
Nitaishi kwa jinsi yangu alivyoniumba Mungu, alivyonipa kazi, alivyonipa huduma, ndivyo nitakavyoishi Katika jina
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Amen.